Tukio la kugoma kwa stafu limetokea, GM anaulizwa kwamba unafahamu hiki kitu, anasema sijui chochote kinachoendelea. Lakini kumbuka kama nilivyosema mwanzo hapa, karibia mwezi wa pili unaenda toka tumeenda ofisini kwake kumweleza swala hili hili la huyu Jasudin, akasema atatupa wiki moja then atatupa majibu, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo yote yanayoendelea sio kwamba GM hayafahamu kuhusu Jasudin, anayafahamu, isipokuwa anajaribu kumlinda. Ni mtu ambaye in short, Jasudin ni mtu ambaye ana affect karibia vitengo vyote kwenye hii hoteli. Juzi huyo huyo HOD wa Leisure Center amechukua vijana wameenda kusafisha beach, kitu ambacho ni kawaida kufanya. Kilichotokea, email zimetumwa, kila mmoja ka approve hicho kitu. Ameenda kwake huyo jamaa saini. Shilingi 40,000 tu imekuwa changamoto kusaini. Lakini kinachotusikitisha ni kwamba matatizo yote hayo akielezewa general manager ni kwamba anamfumbia macho yule jamaa kwa kusema kwamba hakuna anachokijua.
Ilikuwa tarehe mosi ya mwezi wa 5 mwaka 2025, ni siku ya wafanyakazi duniani. Na kwa upande wa Zanzibar siku hiyo iliazimishwa huko Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja, na iliazimishwa kwa lengo la kukumbuka madhila na mateso waliofanyiwa wafanyakazi. Wakati wafanyakazi wanaazimisha kwa maendeleo mazuri ambayo wameyapata, wafanyakazi wa hoteli ya Sea Cliff wao imekuwa tofauti, kwani waliazimisha kwa madhila wanayoyapata. Katika mitandao ya kijamii mbalimbali ilisambaa video ikiwaonyesha wafanyakazi wa hoteli ya Sea Cliff wakigoma kuingia kazini huku wakidai kuwa wanadhalilishwa. Baada ya kuona tukio hilo, sasa Sauti ya Watu imefunga safari mpaka hoteli ya Sea Cliff ili kuona hatima ya wafanyakazi hao ni ipi baada ya mgomo huo. Ni kikao baina ya viongozi wa Sea Cliff na kamisheni ya utalii ili kutatua changamoto hiyo. Adil George, mkurugenzi uratibu masuala ya utalii, alikuwa na haya ya kusema.
Utalii wa Zanzibar unakwenda kuathirika kwa sababu tunatumia pesa nyingi kutangaza utalii wa Zanzibar ili kuleta wageni Zanzibar. Lakini changamoto kama hii inapotokezea ni sekunde moja tu inauharibu utalii mzima. Kama video ambayo inasambaa itakuwa ni inaweza kwenda kututia doa utalii wetu wa Zanzibar ambao sasa hivi unakuwa vizuri zaidi kulingana na nchi za jirani na kulingana na nchi nyingine duniani. Kwa maana utalii wetu una perform vizuri jinsi ulivyopokewa na watalii duniani. Kwa hiyo vitu kama hivi vikitokea ni muhimu kuvizima haraka haraka, lakini pia wafanyakazi wa mahoteli waweze kufika, watumie njia sahihi kuweza kuwasilisha maoni yao na changamoto zao serikalini kupitia kamisheni ya kazi ili ziweze kutatuliwa na kusifikie kwenye migomo na vitu kama hivyo ambavyo vinakwenda kuharibu taswira ya Zanzibar.
Isa ni meneja rasilimali watu wa hoteli ya Sea Cliff Resort and Spa Zanzibar. Ya kwanza kabisa napenda nitoe shukurani kwa Wizara ya Kazi Zanzibar, hususan kwa kamishna wa kazi. Ujio wake leo umetupa at least mwanga wa kujua wapi tunakoelekea. Maamuzi yaliyotolewa na kamishna leo tumefurahiwa nayo, na kama management tutashirikiana kuweza kutekeleza yote ambayo Mheshimiwa Kamishna ametuambia, kamishna wa kazi. Na baada atakapokuja hiyo siku, tunategemea tutakuwa na majibu dhidi ya yote aliyotuelekeza.
Wewe ni mwajiri, ishu kama hizi mnahakikisha mnazilindaje sasa ili kwamba kulinda kile ambacho kinachoipa hadhi Zanzibar?
Yeah, of course binafsi hatukupenda kitokee, lakini kiuhalisia tu kila mtu anafanya kazi ana matarajio, lakini hata mtu akifanya kazi ana matarajio na viongozi wanaomuongoza. Kama anakuwa na tatizo, anategemea viongozi wake wafanye maamuzi na apate mrejesho wa kilichoamuliwa. Na hisi tulikofika jana, Naweza kusema ni sehemu ya tatizo kwa upande wa management, labda sina hakika, lakini uelekeo huo mpaka inafikia staff wanakwenda kukaa nje, basi sisi pana mahali hatukufanya sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri kuanzia hapa na kuendelea, tutaendelea kuwa active zaidi kuhakikisha matatizo kama hayo hayajirudii tena, na tutahakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake.
Na Rashid Hamis Othman ni kamishna wa kazi, kamisheni ya kazi Zanzibar. Kwa kweli kimsingi tumekutana katika mkutano ambao tumekuwa nao leo. Karibuni tumechukua masaa mengi tokea asubuhi mpaka muda huu wa alasiri kuzungumza na pande zote tatu. Pande mbili kwa tatu, mbili kwa tatu kwa maana kwamba kuzungumza na wafanyakazi ili kujua nini kilio chao, kuzungumza na mwajiri kuona kwamba hatua gani wamezichukua katika vilio hivi ambavyo vinaonekana vipo muda mrefu lakini havijawasilishwa sehemu sahihi. Lakini la tatu, kuwakutanisha kwa pamoja na kufanya maamuzi ya pamoja. Kimsingi kwamba yapo madai ya msingi sana ya wafanyakazi ambayo kwa kweli hayajashughulikiwa na uongozi, pamoja na kwamba yamewasilishwa kwa uongozi, wafanyakazi wamewasilisha kwa uongozi na uongozi umeshindwa kuyachukulia hatua kwa kipindi hichi. Na kwa sababu uongozi hawakuchukua hatua, wafanyakazi wameona kwamba njia yao ya kufanya kupaza sauti yao ni kuingia katika mgomo. Mgomo kwa kweli si mgomo sahihi, ni mgomo haramu, lakini umeweza kusaidia kwa namna moja au nyingine. Hatuzungumzi kwamba labda watu wafike pahala waingie katika migomo katika kudai madai yao. Tulikuwa tuna kilele tu cha Mei Mosi jana, na ujumbe wa Mei Mosi ulibeba vizuri tu kusema kwamba tufanye kazi kwa bidii, wafanyakazi tufanye kazi kwa bidii, tudai haki zetu kwa taratibu za sheria. Sasa utaratibu wa sheria wa madai ni kuvitumia hivi vyombo vilivyowekwa na serikali. Serikali imeweka hivi vyombo. Kamisheni ya kazi ni chombo kikuu katika kushughulikia malalamiko ya wafanyakazi, na yanapopokelewa malalamiko haya kwetu yakifika, manake tunaweza kuyashughulikia. Kwa hiyo kuna madai ya msingi yale ambayo ni ya haki moja kwa moja, lakini yapo yale ya maslahi. Tukisema ya haki, manake ni zile right ambazo zimo katika sheria. Kwa mfano swala la kukatwa mikato ambayo haiko kihalali kisheria, hii si sahihi, hii ni haki yao. Kwa hiyo tumeamua kwamba hii tumeagiza uongozi warejeshe mikato yote ambayo imekatwa si kwa utaratibu wa sheria, na tumetoa siku tatu katika hili kwamba mikato yote hiyo imekatwa. Lakini ukija katika masuala yale ya maslahi zaidi, unakuta kuna mambo ambayo yameweza kuzungumzwa ambayo unayaona kwamba si haki lakini ni maslahi. Na sheria uzuri kwamba hata kama madai ya maslahi ni madai ambayo yanaweza yakajitokeza pahala na yakalazimika kwamba yasimamiwe na yaweze kushughulikiwa. Kuona kwamba wafanyakazi kwamba hatumhitaji bosi fulani kwa interest zetu, kwamba anatukwaza kidogo, haya ni madai ya maslahi, lakini madai ya msingi pia, pamoja na kwamba ni ya maslahi tunapaswa kuyasimamia. Na kwa namna moja au nyingine tumeyaona tuliyoyaona, na tunaendelea katika siku tatu hii kufanya uchunguzi wa mwisho ili tuweze kufanya maamuzi. Kwa sasa tumefanya suspension au tumesimamisha au tumezuia vibali, tukiwataka uongozi waweze kukaa sasa na wafanyakazi, kwa sababu ukipima madai yanayodaiwa ni madai ambayo yanazungumzika, na yanazungumzika hasa kati ya mwajiri alokuweko hapa Sea Cliff na wao wafanyakazi, yanazungumzika kabisa. Sasa tumewapa hii nafasi waweze kuzungumza na waweze kuyatatua, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatatuka ndani katika madai ambayo yanadaiwa. Na tukifika siku ya Jumatatu uongozi umeshindwa kuyafanyia kazi, manake tutafanya maamuzi ya mwisho katika hili. Kwa hiyo moja, tumezuia hivi vibali vyao vya kazi ambavyo tunakwenda kufanya maamuzi navyo katika hatua ya mwisho. Lakini la pili, tumeagiza kwamba mikato yote ilokatwa katika fedha za mishahara au zile ambazo zilitakiwa zilipwe kwa wafanyakazi hazikulipwa, hizi zilipwe ndani ya siku tatu ili utaratibu uweze kukaa vizuri katika hili. Lakini tupate mrejesho kwa kikao ambacho tumeagiza kikaliwe, kwa sababu tulichokiona kwamba meneja mkuu amekuwa ni mtu ambaye hana maamuzi katika hoteli. Nini kinamsukuma hana maamuzi? Ni kitu ambacho kitandawili kikubwa sana kwao, kwa sababu madai kapelekewa, Ameshindwa kuyatatua, lakini unakuta sasa kuna management, kuna viongozi wa idara nyingine, idara ya fedha, idara ya jikoni, hawa wamekuwa na sauti kuliko manager. Hii ni swala ambalo haliko sahihi sana. Sasa tutachukua hatua na tutafanya maamuzi ya mwisho katika hili kulingana na lilivyojitokeza, lakini katika hatua ya kwanza nadhani tumeona kwamba tufikie katika hatua hii wakati nafasi ya majadiliano ipo katika hili na likatatuka kwa yale ya maslahi ambayo yanadaiwa dhidi ya mwajiri, na sisi tutatia mkono wetu kama taasisi ambayo ina mamlaka. Lakini uzuri ni kwamba mgomo umesita, kazi zinaendelea, wafanyakazi wako katika kazini, wametuelewa na wako na furaha kuona kwamba serikali imefika katika kushughulikia kilio chao, na kwa kweli kitapata ufumbuzi ndani ya muda mfupi. Ufumbuzi tumeshaanza kuutoa, lakini katika sehemu ambayo imebakia tutaimalizia kuifanyia ufumbuzi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.